Unawashwa eh? Nakuuliza unawashwa? Hiki ulichokimwaga hapo unajua bei yake? Na hii bakuli unaivunja unajua nimenunua shilingi ngapi? Kwani wewe ukoje? Hii mikono yako haina nguvu, imezoea kushika miogo ya kizee. Ndio maana imekosa nguvu, si ndio? Unanitia aibu mbele ya wateja, maana yake kitu gani? Sio kazi yako eh?
Madam, madam.
Unanitia aibu mbele ya wateja, maana yake kitu gani? Sio kazi yako eh?
Madam, madam, madam. Samahani. Unachokifanya hapo unamdhalilisha. Sawa. Na hii ni ajali kama ajali zingine. Imetokea bahati mbaya, itakiwa ukae pembeni uongee naye kiustaarabu, maisha mengine yakaendelea. Sawa.
Nisikilize kaka, nisikilize. Wewe huyu humjui. Mimi ndo namuelewa vizuri tu. Hili kosa ulifanya leo sio mara ya kwanza. Mara nyingi tu unaniaibisha mbele ya wateja. Kwani unataka nini wewe? Sasa ni hivi. Hesabu kwamba leo chakula utakisikia kwenye bomba. Alafu kingine, leo umekuja kufanya kazi bure. Sitokupa shilingi 10 yangu. Na ikifika jioni, pangusa makalio yako kwenu. Una share leo.
Bana madam. Kwani hii supu na hii sahani ambayo imevunjika ni kiasi gani?
10,000.
Sasa hii sio issue ya kudhalilishana. Shida ni 10,000 tu ndio unamdhalilisha, unampiga nini?
We mbwa wewe. We paka wa blue wewe. Mshukuru huyu kaka. Lakini leo sijui ungetafuta mbeleko gani ya kunibebea.
Shika pesa hii.
Tunatiana sala. Wewe unajua mimi nagharamika kiasi gani hapa? Unaelewa?
Fanya haya yameisha.
Mtazama uso wake kama paka vile. Iwe mwanzo na mwisho. Naomba safisha. Safisha!
Pole sana binti. Huu wakati sio wa kulia. Hutakiwi kumuonyesha kila mmoja udhaifu wako. Na kila mwanadamu anapitia changamoto yake kwenye kazi yake. Huu si wakati wa kulia, ni wakati wa kukaza. Maana kila kazi ina changamoto. Kwanza wewe ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, chapa kazi, na una ndoto zako. Kwa hiyo ni kuombe, chapa kazi kwa moyo, tengeneza ndoto zako zitimie.
Yaani leo Subira mimi siwezi kukuelewa kabisa. Yaani siku ya nne unakuja dukani kwangu unachukua vitu. Alafu naambia pesa unaletea hauniletei. Unataka niuze nini pale dukani? Eh? Unajua mpaka sasa hivi nakudai shilingi ngapi? Ona. Angalia. 150,000. Alafu naomba unaletea hauniletei. Yaani mimi leo siondoki bila kupata pesa yangu. Yaani leo sitoki na leo sikusikilizi kabisa yani. Mimi nataka pesa yangu.
Mungu yako. Mbona unanitia aibu mbele ya wasichana wangu? Eh? Hivi kweli jamani, vitu nakuja kuchukua mimi dukani kwako na maelewano mimi na wewe. Sasa inakuwaje unakuja kunitia aibu, kunifezesha? Sinaonekana mimi kama tapeli hapa ndugu yangu.
Yaani mimi sitaki kusikia chochote kabisa. Na ungekuwa unataka nisipige kelele ungenilipa pesa yangu. Unajua nakudai shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Yaani leo sitaki kabisa kusikia chochote.
Sawa, mimi sijakataa kukulipa wewe pesa yako. Lakini ukiona mtu ajaja basi ujue biashara ngumu. Na hasa biashara yetu ya chakula muda mwingine inakata kabisa.
Yaani leo Subira, yani mimi sitaki kunishawishi chochote. Mimi ninachokitaka ni pesa yangu. Yaani maneno maneno mimi nimechoka. Yaani mimi leo bila kuondoka na pesa yangu, yaani mimi sikusikilizi kabisa ya. Aha, yaani mimi nimechoka. Ungekuwa unafanya unajua pesa hauzi, kwa nini unakuja kuchukua vitu dukani? Ungekuwa una wateja, ungekuwa unakuja kuchukua vitu dukani. Ungekuwa unaacha. Sasa mimi ile duka sasa hivi nauza nini?
Mimi nakuahidi leo jioni Nishafunga tu hesabu zangu. Pesa yako nakuletea mimi mwenyewe na wala simtumi msichana wangu, nakuletea mwenyewe jioni. Naomba uniamini kwa hilo.
Sasa ni hivi. Leo usiponiletea pesa yangu, nitakacho kuja kukifanya, unaona hivi vitu humu ndani humu, nitakuja kuvuza vyote alafu nione mbaya.
Na sio wakati wa kulia, na wala usiwaonyeshe watu kuwa unapitia shida gani. Kila mtu ana changamoto yake, na huwezi jua anayoyapitia hakuonyeshi hadharani. Mimi nikuombe, unayoyapitia yakae moyoni mwako, yani yawe moyoni, kwa msingi bora wa maisha, kwa kazi na malengo ambayo umeyapanga. Sasa ninachokuomba, futa machozi, nenda kaendelee na kazi.
Wewe sikujua? Wewe sikujua? Sikujua? Abe dada. Wewe sikujua? Abe dada. Ulikuwa hivi kweli wewe akili zako zinachaji kweli? Una akili sawa sawa wewe? Au mwenzangu uliugua jamani? Nisije nikawa nafanya kazi na mtu ambaye tayari ana vyeti vyake vya milembe. Hivi kweli jamani hivi? Eh? Vyombo hivi havijaoshwa. Kule wali nahangaika mwenyewe, huku jungu la ugali linanisubiri. Umekaa huko unafanya kitu gani lakini? Alafu nisipokulipa naonekana mimi mbaya, si ndio? Haya, nimekuachia spinach. Umeiona ile pale imekaa imeganda na msubiri nani? Mimi huyo mtu mmoja. Nioshe vyombo, niangalie kubwabwa, niangalie ugali. Mimi huyo wakati wewe unamfanya kazi yupo. Hivi kweli zimetimia wewe? Unanitafuta nini haswa? Niongee nionekane na mdomo, si ndio? Uwape watu faida ya kuzungumza eh? Ila hizo kazi nazifanya sasa. Yaani unakuja unanirelax kama wewe ndio mwenye ofisi vile, ili jioni nikupe hela ya bure uondoke nayo. Hebu kaosha vyombo pale. Changamka bwana wewe.
Safi, kuna chakula?
Chakula kipo.
Wali upo?
Upo.
Sema nini bosi wangu? Leo bana mimi na buku, naomba uniwekee wali.
Yaani kitunguu ndo kwanza mimi hapa naanza kufungua dimba. Unakuja tena na kukopa kweli?
Na buku leo nimefeli 500, usinisaidie.
Nisikilize. Wewe kula chakula kinachoendana na pesa yako. Una buku kaa hapo uletee ugali ule. Maswala ya kukopana saizi hapana. Kwanza siko sawa kabisa ndugu yangu, tusije tukagombana.
Mimi si mteja wako wa kila siku.
Sijakataa.
Eh? Kwa hiyo nimepungukiwa 500 leo unashindwa kuniwekea chakula kweli?
Kitunguu kula ugali, kwani kula ugali ni shida iko wapi? Si chakula pia. Kaa hapo kula ugali kwa buku yako, lakini kwa buku yetu buku nikuwekee chakula mimi wali. Ah. Ah.
Mimi sijataka ugali, na ningetaka ugali ningekwambia nina buku niwekee wali. Poa basi fanya hivyo.
Nifanyeje sasa? Sijakuelewa, yani fanya hivyo vipi yani?
Niwekee ugali, mimi si nilikwambia nina buku niwekee wali ukashindwa kunielewa kisa 500.
Wewe kula ugali. Sikujua. Sikujua.
Abega.
Muandalie ugali uniletee.
Ah, sana kubwa.
Na wewe ukiambiwa uchangamke. Jamani, yani mtoto mdogo damu imelala. Ah.
Mama. Shikamoo mamangu.
Marahaba mwanangu.
Vipi unaendeleaje?
Muhimu.
Pole mamangu.
Asante.
Mungu atakusaidia utapona mama yangu, usijali.
Asante mwanangu.
Jitahidi ule. Taratibu taratibu. Taratibu mama, mama taratibu. Nikupe maji?
Kula mwanangu.
Hapana mama.
Kula na wewe upate nguvu.
Hapana mama, mimi nishakula. Alafu sema nini mama? Kiukweli siku kwangu ilikuwa ngumu sana. Kiukweli kazi niliyopata ina changamoto sana. Na hasa unavyojua katika kazi zetu za migahawa. Huyo dada ambaye ni bosi wangu leo kanifanyia kitu ambacho sio sawa. Lakini mama yangu, si unajua unaumwa. Kwa hiyo inabidi nivumilie nipate pesa kukutibia wewe mama yangu. Hata hivyo leo nimefanya kosa kidogo tu kaninyima pesa. Hata hivyo nilikuwa na akiba kidogo ambayo nimeanza kununua hiki chakula. Kwa hiyo mamangu usijali, mimi nachokiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali mwanangu. Mungu atakaa sawa. Masuala ya riziki huwezi kupata kila siku na huwezi kukosa kila siku. Hicho ulichokipata tushukuru. Mungu atakujalia utapata mengine.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi sawa, endelea kula.
Kula na wewe mwanangu.
Mama kula. Tangia asubuhi hujala mama yangu.
Nimekula mwanangu. Kula na wewe.
Basi sawa, kula kidogo. Mimi nakuchukulia dawa kwanza.
Ngoja bado kidogo.
Sio nguzo hiyo dawa kabisa mamangu, ndo pumzike. Mama, kumbe dawa zimeisha.
Mwanangu. Hizi dawa tunatakiwa tuwe tunachukua kila wiki. Kama
Basi mbona kuna mbia? Sema basi sawa, haina shida. Basi ngoja nipambane nipate hela nikanunue dawa nyingine mamangu, wala usijali.
Oe, mbona sikuelewi kichangu? Eh? Nini sasa? Mbona unanizungusha sana? Wewe, mimi tangia nikuombe hiyo pesa ujue wiki mbili ujue zimepita ujue kichangu. Afu dakika mwisho mimi naona sikuelewi yani. Unaona mimi naziki sana nini balia? Eh? Nielekeze, hiyo pesa unanipa au unipi? Na kama unipi nielekeze ujue kichangu.
Nisikize nikwambie babangu. Hapo nilipo na majukumu chungu mzima. Mimi sio kwamba sitaki kukupa hiyo pesa, ila kwa sasa hivi pesa sina, na mamangu ni mgonjwa sana. Nafikiri hata mwenyewe unalijua hilo. Basi mwenyewe huruma hata kidogo Kibentu. Mimi babangu nanikatili sana. Alafu isitoshe mamangu dawa zimemuishia na mimi pesa sina. Kwa kwamba nivumilie hata siku mbili tatu, babangu, mimi hiyo pesa nitakupa.
Sasa swala mamako kuumwa mimi linanihusu nini? Mimi naongelea mapenzi yangu mimi na wewe. Na tumeahidiana mimi na wewe. Mamako kuumwa mimi inanihusu nini? Wewe usinichanganye akili yangu ujue kichangu. Sawa? Wewe mnyonyesha bagao ujue. Sio kama mimi nakuja kukuomba pesa ukaniona mimi nina ziki. Mimi nina shida zangu tu kichangu. Wewe usinione mimi mdananda ujue baharia. Shelewa? Nisikilize, mimi nahitaji pesa bana. Fanya hivyo nipe rodusko mimi nijichenge.
Kibentu, nakuomba nivumilie kama nilivyokuambia. Sasa hivi kazi zenyewe zimekuwa ngumu.
Nikuvumilie vipi? Na kuvumilia vipi wewe? Oa, wiki mbili nimekuomba 30,000 tu, dakika ya mwisho yeye na magani vipi? Unanipa maserenge tu. Nikuvumilie vipi sasa? Wewe unataka nikuvumilieje? Eh? Oa, nisikilize. Yaani wewe kama umeshindwa kunipa hiyo pesa au sio bwana? Oa, mimi na wewe maisha ya mapenzi yaishie hapa. Oa wewe kula zako mimi na kula zangu.
Kibentu, usiseme hivyo. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na nataka kuniacha katika matatizo ambayo nipo nayo sasa hivi. Wakati wewe ndio mfariji wangu. Nakuomba usiniache kwa kipindi hiki tafadhali, nakuomba. Na sitamani kukupoteza kabisa. Kwa hiyo nakuomba kesho uje kazini kuchukua hiyo pesa.
Ah, baridi. Sio kesi. Mimi tomorrow naibuka pale. Lakini sio nakuja pale unaniletea michoresho. Oa wewe. Kila mtu anakula zake, sawa? Unanikataa.
Anarudi shilingi ngapi?
2,000.
2,000. Okay.
Basi chinchi sina, afu dada yupo.
Usijali kuhusu swala la change. Baki nayo sawa.
Ah, asante.
Okay.
Habari yako?
Safi, vipi mambo?
Wow.
Ndio nimekuja kufuata ule mzigo.
Sawa. Mimi mzigo nimepata, lakini nimepata nusu. Pesa nyingine nafikiri labda kesho.